Kwa hiyo aqbala ila al-Kufa, na akaielekea katika mji wa Kufa. Wa ma'ahu Muslim ibn Amri al-Bahili, pamoja na yeye kuna Muslim bin Amri al-Bahili ambaye alipewa barua aipeleke katika mji wa Basra. Wa Shuraik ibn A'war al-Harithi, na Shuraik ibn A'war al-Harithi. Wa hashamahu wa ahlu baitihi, na watu wake na watu wa nyumbani kwake. Wa hashamahu wa hashamuhu, na watu wake sawa, wa ahlu baitihi, na watu nyumbani kwake. Hatta dakhala al-Kufa, mpaka akaingia katika mji wa Kufa. Wa alayhi imamatun sauda, na juu yake amejifunga kilemba cheusi. Wa huwa mutalathim, na yeye amejifunika uso. Mutalathim, si unajua maana talathim? Unajua maana talathim? Nani anajua maana talathim? Hebu jifunge mutalathim tuone. Chukua kilemba hicho usijifunge.
Shingo lakini kuacha macho.
Wewe jifunge, si unajua
Una kuacha macho.
vipi? Umeona hivi? Hiyo inaitwa at-talathum. Sawa? Sasa Ubaidullah ibn Ziyad aliingia katika mji wa Kufa, amejifunga hivyo, kwa maana anaonekana macho tu. Sasa kipindi anaingia katika mji wa Kufa, tayari kule Muslim bin Aqil, sawa, alishamwandikia barua Husaini kwamba Husaini njoo huko, mambo ni mazuri. Kwa hiyo watu wa mji wa Kufa hawana habari ya kwamba kuna mtawala mpya atakuja tofauti na nani? Na Husaini. Kwa hiyo msafara wote ukiingia wanajua ni nani? Ni Husaini. Na kwa kuwa alikuwa ameingia amejifunga, amejifunika, anaonekana macho peke yake, wakajua huyu ni nani? Ni Husaini. Kwa hiyo wakaja kwa wingi wakiwa wana furaha kweli kweli, Husaini amekuja, Husaini ameingia. Ndio hapa inasema kwamba wannasu qad balaghahum iqbalu al-Husaini alayhi salam ilayhim, na watu qad balaghahum, zimewafikia wao habari, iqbalu al-Husaini, kuja kwa Husaini alayhi salam, ilayhim, kwa wao. Wannasu, na watu, qad balaghahum, zimewafikia wao habari, iqbalu al-Husaini, kufika kwa Husaini alayhi salam, ilayhim, kwa wao. Fahum yantadhiruna kudumahu, wao wanasubiri kufika kwake. Fahum yantadhiruna kudumahu, wao wanasubiri kufika kwake. Fadhannu hina ra'aw Ubaidallah annahu al-Husayn, wakadhania pindi walipomuona Ubaidullah kwamba yeye ni Husayn. Fa akhadha la yamurru ala jama'atin minan nas, akawa hapiti katika kundi lolote la watu illa sallamu alayhi, isipokuwa watamsalimia yeye. Waqalu, na wanasema marhaban bibni rasulillah, karibu karibu mtoto wa mtume. Akajua kweli lile nililoambiwa hapa kuna jambo kweli. Sawa. Kwa ikawa kila akipita katika kundi la watu, qalu, wanasema, wanamsalimia, alafu wanasema marhaban bibni rasulillah, karibu karibu mtoto wa mtume. Qadimta khaira maqdamin, umefika mahala palipokuwa bora pa kufika. Qadimta khaira maqdamin, umefika mahala ambapo ni bora pa kufika. Yani kama kuna mahala bora pa mtu kufika, basi wewe ndio umefika mahala hapo, karibu. Faraa min tabashurihim bil Husayn, akaona bishara zao kwa Husayn. Sawa, akaona zile bishara zao kwa Husayn kwamba ni watu wanatoa bishara nzuri kwa Husayn. Masaahu, bishara ambazo zilimchukiza yeye, zikachukia kwamba ina maana hawa wana furaha kubwa juu ya Husaini, eh?
Jambo likamchukiza sana lile. Sasa watu wakawa wanazidi kuja tu, wanamfuata tu, wanampongeza nani? Ubaidullah bin Ziyad, wakidhania kwamba huyu ni Hussein. Faqala Muslim ibn Amri lamma aktharu, akasema Muslim bin Amri leo wakati walipokuwa wengi sasa, kundi la watu limeshakuwa kubwa linampokea mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawaambia taakharu, cheleweni, rudini nyuma. Hadha al-amir Ubaidullah bin Ziyad, huyu ni kiongozi mpya Ubaidullah ibn Ziyad. Wakashtuka. Swali, songemua pale pale, sawa, wangemua. Kumbe ndio huyu kaja njoo hapa, kamshughulikia pale pale, jambo likawa limeishia hapo. Lakini tukumbuke kwamba hawa jamani ni waoga wa vita, ni waoga kupita maelezo, afu ni waongo, ni watu wa khiana, kusisikie. Na mpaka wa leo usifunge mkataba na Shia, muongo sana. Yani hata Shia ukimuuliza unaitwa nani, akakwambia naitwa Muhammad, pia usiamini. Usiamini kwamba anaweza wala haitwi Muhammad, hakuna ataitwa Muhammad. Na hilo mimi nishalithibitisha kwa mtu zaidi ya mmoja, zaidi ya mmoja. Ukiwa naye hapo unaitwa nani? Abdurrahman. Alafu ukiwa sehemu nyingine unaitwa nani? Unaitwa Hussein. Huyo mtu mmoja huyu, huko anasema anaitwa Abdurrahman, kule anaitwa Hussein. Ni watu wa hadaa sana, ni watu waongo sana. Allah tukinge na wao. Kwa hiyo ikawa tayari wenyewe wameshapata habari ya kwamba huyu aliingia sio Hussein, huyu aliingia ni Ubaidullah ibn Ziyad. Lakini pia Ubaidullah ibn Ziyad ikawa ameshapata picha kwamba lile ambalo niliambiwa katika barua ndilo ambalo hili nimeliona, kwamba ni kweli Hussein anajiandaa kuja kuchukua huu mji. Bas wasara hatta wafa alqasra, akaenda mpaka akaingia katika kasri fi llaili, wakati wa usiku. Wa ma'ahu jama'atun qad iltaffu bihi, pamoja na yeye ana kundi ambalo limemzunguka. La yashukuna annahu al-Husayn, hawatilishaka kwamba huyu atakuwa ni Husayn. Si wale wa kwanza waliondoka, si ndio? Wengine wanakuja, wakiondoka hao wanakuja. Kwa mpaka anafika katika kasri la uongozi pale, bado kuna watu wamemzunguka, wana huyu atakuwa ni Husaini tu huyu, sio Ubaidullah ibn Ziyad, huyu atakuwa ni Husaini. Sasa Nu'man bin Bashir hana taarifa ya kwamba kuna mtawala anakuja mpya. Yeye anajua ya kwamba Hussein anakuja kuchukua nini? Mji. Na Muslim ameshachukua bai'a kwa niaba ya nani? Ya Hussein. Kwa hiyo alipoona kuna kundi la watu lipo nje ya nini? Ya kasri au ikulu kwa lugha nyingine tuzungumze, akajua Hussein afanye nini? Amefika. Hussein ni mjukuu wa Mtume, mimi siwezi kumuua huyu, shida, na amekuja kudai uongozi katika mji wangu. Nu'man akaona hapa ajiweke mbali, ndo akasema fa aghlaqa an-Nu'man ibn Bashir alayhi wa ala hammatihi, akafunga Nu'man bin Bashiri akamfungia huyo Ubaidullah ibn Ziyad ambaye alikuwa anadhania yeye ni Hussein, wa ala hammatihi, na wale jamaa zake wa karibu, akafunga mlango. Alipofunga mlango, fanadahu ba'd man kana ma'ahu, wakamwita yeye baadhi ya ambao walikuwa pamoja na Ubaidullah ibn Ziyad, liyaftaha lahum albaba, ili wafungulie mlango. Fattala'a ilayhi Nu'man, Nu'man akawachungulia, wa huwa yadhunnuhu al-Husayn, na yeye anamdhania kwamba huyu ni Husayn.
Faqala, akamwambia, anshuduka Allah, na kuapiza kwa Allah, illa tanahaita, isipokuwa naomba uondoke. Na kuapiza kwa Allah isipokuwa naomba uondoke. Wallahi, naapa kwa Allah, ma ana muslimun ilayka amanati, mimi sintosalimisha kwako wewe amani yangu. Ma ana musallimun ilayka amanati, mimi sintosalimisha kwako wewe amani yangu. Wama li fi qitalika min arabin, na sina mimi katika kukuua wewe haja yoyote, sina haja ya kukuua wewe mimi. Sawa, umekuja kudai uongozi katika utawala wangu, mimi nitakuwa sina haja kukuua wewe, ondoka. Faja'ala la yukallimuhu, akawa hamzungumzishi, hamjibu. Nu'man anazungumza, Ubaidullah hamjibu. Thumma innahu dana, kisha hakika yeye akasogea, watadalla, na akajisogeza. Watadalla Nu'man min sharafin, na Nu'man akajisogeza sehemu ya juu. Faja'ala yukallimuhu, akawa anamzungumzisha kwamba ondoka. Yesu anajua ni Husaini huyu, ondoka, mimi sitaki kukuua wewe, ondoka. Baada ya muda kuwa ni mrefu, na Ubaidullah kakaa kimya tu, hasemi chochote. Faqala, akasema, iftah, fungua, la fatahta, usifungue mlango wa shari. Iftah, fungua huu mlango, sawa. La fatahta, usije ukafungua mlango mwingine wa shari, ufungue huu uliokuwepo hapa. Kwa maana ukiendelea kukaa hivyo, sawa, utafungua mlango mwingine wa shari. Wewe fungua mlango. Aliposikia sauti akajua huyu sio Hussein tena. Sawa, Hussein si anamjua, Hussein anamjua, huyu sio Hussein. Faqad tala lailuka, umekuwa mrefu usiku wako, yaani usiku ushakuwa ni mrefu, umetuweka hapa, fungua mlango. Sasa alipozungumza Ubaidullah ibn Ziyad, kuna baadhi ya watu ndio wakaamini kwamba huyu sio Hussein. Hussein hayuko hivi, huyu sio, huyu ni kweli atakuwa ni Ubaidullah ibn Ziyad. Ndio akasema wasami'aha insanu khalfahu, na akaisikia, akasikia mazungumzo hayo mtu aliyekuwa nyuma yake. Fanakasa ila alqaumi alladhina ittaba'uhu min ahli al-Kufa, akarudi nyuma kwa watu ambao walikuwa wamemfuata yeye katika watu wa Kufa, ala annahu al-Husayn, wakidhania kwamba yeye ni Husayn. Faqala, akasema, ay qaumin, enyi watu, ibnu Marjana walladhi la ilaha ghayruhu, huyu sio Husayn, huyu ni ibnu Marjana, na apa kwa yule ambaye hakuna kuabudiwa isipokuwa kwa haki isipokuwa yeye, si Husaini huyu. Turudini tuondokeni hapa, wallahi huyu sio Husaini huyu. Wakaondoka zao hao. Bas fafataha Nu'man, Nu'man akafungua mlango, wadakhala, na akaingia, wadaraba albab, wadarabu albab fi wujuhi nnas, akapiga mlango katika nyuso za watu. Yani alipoingia akapiga mlango kwa nguvu, fanfaddu, watu wakachenguka pale. Tayari kaingia, yeye ndo mtawala. Sielewa, yeye ndo mtawala pale. Nu'man si mtawala tena. Kwa akaingia, alipoingia akafungua barua, si ilikuwa ni usiku, akafungua barua, bana mimi ndo mtawala. Nu'man bin Bashir akasoma barua, sema basi hakuna shida. Hilo ni jambo la kawaida hilo kutokea. Ina maana Ubaidullah yeye ndo mtawala. Baada ya hapo sasa kasubiria usiku ifike, alfajiri ilipoingia akaingia msikitini, sababu katika majukumu ya kiongozi ni kuswalisha watu. Sawa? Anaswalisha watu sala za jamaa, anaswalisha watu sala za Eid na sala za Ijumaa. Ndio kazi ya kiongozi katika majukumu yake. Khalifa anapokuwepo katika mji, yeye ndio imamu mkuu. Kwa ilipofika asubuhi, Ubaidullah ibn Ziyad baada ya sala ya alfajiri akasimama mbele za watu akatoa khutba. Sawa. Sasa baada ya adhana Tutasoma kwa ufupi siasa. Sikapewa kazi kuzuia mapinduzi. Sasa alitumia njia gani? Tayari ameshaambiwa ya kwamba tumia njia ya utaratibu, kama vile mtu ambaye anayetafuta kichupa kipande cha kioo kilichopasuka. Baada ya adhana tutasoma siasa ya Bubaydullah ibn Ziyad katika mji wa Kufa, na hapa tutatambua ya kwamba hawa ni vijana, lakini walikuwa wana akili sana katika kuongoza mambo.